Usha request?
Ndo na request hapa.
Eh, bado tu.
Hivi na request mpaka wapi?
Eh?
Si nimeuliza tu.
Kwa hiyo mimi nikija hapa kwako unajisaulisha sehemu unapotoka, si ndio? Eh?
Najua umetoka Tabata.
So
Ni Tabata sehemu gani?
Kwa hiyo hujui mimi ninapotoka? Aya, Tabata Mikoroshini.
Sasa mambo si ndo hayo.
Chapu basi. Okay.
Ukaenda wapi tena jamani? Halo.
Eh, halo?
Eh, uko wapi? Mbona umefunga hapa? Nimeshafika. Jamani, si nilikupa taarifa toka muda jamani. Kwa hiyo hapa si ni kwangu, kwa hiyo kila nikija nitoe tu taarifa jamani.
Sasa unarudije bila kunipigia simu?
Jamani, taarifa si nilikwambia toka wiki ijayo, wiki iliyoisha. Mimi ndo nishafika hapa.
Sawa, lakini ilibidi unipigie simu kabla hujaanza safari. Ah, ona sasa.
Jamani, kwa hiyo niambie.
Mimi nimesafiri.
Kwa hiyo sasa
Mimi nimetoka, nimesafiri.
Niambie sasa funguo umeweka wapi mimi niingie ndani, maana nimekuja hapa na mizigo.
Sawa. Lakini utakiwa kunipigia simu kabla hujaanza safari.
Aya, sasa mimi ndo nishafika, niko hapa mlangoni. Aya, umesafiri sawa. Aya, naomba ufunguo mimi niingie ndani.
Funguo zote ninazo.
Eh, eh. Sasa kwa mimi naenda wapi?
Sikia nikwambie. Wewe hapo cha kufanya, nenda kule kwa mama, afu nikirudi nitakufuata.
Eh? Jamani, sasa naendaje kwa mama? Mimi nimeshafika hapa sasa hivi natoka naenda wapi tena? Unaweza kuniambia bado kurudi kwa mama jamani? Wakati mimi ndo nimeshafika hapa na nina mizigo kabisa.
Nimekwambia hivi, nenda kule kwa mama, mimi nikirudi nakufuata.
Jamani, sasa mtu ana shida gani lakini?
Kwani uliniuliza? Tulia kwanza tuongelee. Tulia kwanza tuongelee tunalisolve vipi.
Mtu nimeongea naye toka wiki iliyopita, nimwambia anakuja. Sasa hivi nafika na ananiambia amesafiri. Mbona hajaniambia kama anasafiri? Ah, Ila wanakera kweli. Naongea vizuri sasa hivi nakuja naanza kucheka na nafasi. Halo, umefika mbali sana? Basi naomba uje unichukue hapo uliponiacha. Ah, sawa, nakusubiri.
Oh, mm. Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu. Naitafuta tabasamu lako, lakini macho yako hayaniangalii.
Wa leo Faimu, nishariski maisha sielewi kabisa yani hapa.
Bado niko hapa,
Kuna mtu kanipotezea hela nyingi, nimemind kinoma yani.
tayari umeondoka ndani.
Ah, sababu kuna request imeingia. Sasa wasikia?
Nilijaribu kuwa mvumilivu,
Kuna request imeingia, ngoja nimsikilizie kwanza wapi.
hata nikivunjika, lakini usiku unanifuata na jina lako
Request imeingia afu inaonekana naelekea maeneo ya mtaani kwangu, bora tena niende na mke kwa mke wangu kabisa nikale.
kupenda kuliko kawaida. Kila siku nateseka kwa ajili yako, lakini wewe huoni maumivu yangu.
Nishakurequestia. Subiri, ngoja nimpigie.
Mbona unijali baby wangu? Nimebeba mapenzi mpaka kanyamiza. Kila siku nateseka kwa ajili yako, lakini wewe huoni maumivu yangu.
Kaka, naomba ufuate ramani.
Alama niko sawa?
Ya, fuata ramani iko sawa. Ah, okay poa. Sikia basi.
Nilikuweka juu, tafuta tabasamu lako, lakini macho yako hayaniangalii. Mimi bado niko hapa kwako,
Kwa Faimu. Unasikia mwanangu? Mida saa ngapi ngapi hapo nitakupigia.
wewe tayari
Ukawachukua watoto wa shule, mimi nataka nikale kwa shemeji yako, sielewi kabisa mwanangu. Yaani sielewi.
Nilijaribu kuwa
Yaani sielewi. Kwa mimi nitaliunga mwanangu, au vipi? Haina noma. Basi poa. Poa poa wanangu, mida hapo.
taratibu. Naitafuta tabasamu lako, lakini macho yako hayaniangalii. Mimi bado niko hapa kwako, wewe tayari umeondoka ndani. Nilijaribu kuwa mvumilivu, nikavumilia hata nikivunjika, lakini usiku unanifuata na jina lako linanichoma, na jina lako linanichoma. Mbona unijali baby wangu? Mimi nakupenda kuliko kawaida, kila siku nateseka kwa ajili yako.
Hajafika tu yule boda.
Bado. Sasa hizo utakasirika mpaka muda gani?
Nini wewe?
Utakasirika mpaka saa ngapi?
Semaje? Nyamaza. Tena usiongee chochote. Nyamaza. Pumbavu mkubwa wewe. Hivi unataka mimi nifumanie hapo kwako, si ndio? Eh? Unataka nidhalilike? Sijawahi kufumaniwa hata siku moja. Tena nyamaza.
Huyu hapa anapiga. Kaka.
Oa, nishaingia kwenye hichi kigeti, niko nje hapa, niko mlangoni.
Ah, ushapita hapa getini? Ah, sawa.
Ah, poa.
Eh? Mume wako? Uhakika huyu ni mume wako? Subiri. Ngoja niangalie namna ya kufanya. Ah, mkali.
Oa.
Geuza chombo mwanangu, twenzetu.
Baridi.
Ah.
Sawa, unajua linawaka mwanangu.
Twenzetu mwanangu, chapu mwanangu.
Ah, noma mzee wangu. Kwa changamoto. Sisi mwanangu tuna force sana, tunatumia nguvu kubwa sana kupambana mwanangu. Sasa ndo maisha yetu. Eh. Eh.
Halo. Okay, sasa Eh. Okay, sawa sawa, narudi hapo chapu. Sawa. Oya kaka.
Vipi tena mzee?
Mimi mwanangu kuna jambo limetokea hapa, naomba nigeuke chapu.
Ako tunarudi hivi?
Hapana, wewe nenda. Ila hela yako mimi nakupa kama tulivyoongea.
Ah, basi baridi mwanangu.
Okay, poa, hii hapa.
Haina noma. Kwa shukrani mwanangu.
Poa, samahani mwanangu kwa usumbufu.
Haina noma mzee wangu.
Ah, poa poa.
Poa poa. Ah, wateja wengine kama wangi wapata watatu. Maisha yashakuwa mepesi. Ruti haziishi, nachukua hela kiatu.
Naitafuta tabasamu lako, lakini macho yako hayaniangali. Mimi bado niko hapa kwako, wewe tayari umeondoka ndani.
Ah. Kashaondoka. Boda mwingine yuko nje anakusubiria. Subiri kwanza. Mbona hujaniambia kama umeolewa?
Ah, nakwaje?
Oya mwanangu. Poa sana.
Kaka.
Saluti au Oh, sema nini mwanangu?
Saputi mnyama. Mnyama?
Ah, sema mwanangu unazingua na kupiga simu yangu mbona ukoti sasa?
Sasa mimi nilikuwa naendesha hapa muda wote, niko juu ya pikipiki unajua mwanangu.
Kama bahati mchizi.
Eh.
Mwanangu hapo kati hapo nimekutana na shemeji macho macho anaingia getoni kwa mchizi boti. Unajua mimi kama kale vizuri nikasema usi shemeji huyu mwanangu mbona anafanya vitu vya ovyo?
Acha hizo.
Geto kabisa kwa mchizi sasa hivi tunavyozungumza hivi mwanangu. Unajua tena kwa mzungu nikasema usi shemeji mbona anaingia getoni kwa mchizi kwa vipi tena?
Waacha hizo mwanangu. Mimi unajua ninapokuambia hivi muda huu, yaani dakika 2 sio nyingi. Shansoma nimetoka kuongea naye ananiambia yuko nyumbani na nimemwambia mimi sielewi naenda kula nyumbani. Ukiniambia hivyo unanichanganya mwanangu.
Babu nakotoka kwa sasa hivi kama kwa mtani na kudanganya nisikilize mimi mzee wangu kaingia geto kwa mchizi boti macho macho na muona.
Oya wapi? Wapi?
Si hapo mbele hapo mwanangu.
Wa shemeji yako unamjua?
Sasa mimi simjui shemeji yangu na oh, nipo serious.
Mwanangu usiniletee pranki mwanangu ujue. Wapi?
Si hapo mbele tu mwanangu nakotoka mwanangu dakika 5 mbele, dakika 5 mbali hapo nyuma.
Tuondoke.
Shukuru habari mimi na kwanza sasa kweli.
Ah, tuondoke babu.
Sahau.
Na tukimpiga leo tumpige miboko tusimwache. Mimi nishinda kupiga mdani akasema yapo nataka kumuumiza mwanangu hayupo.
Kwa nini unaniuliza? Eh? Mbona hujaambia kama una mke? Unajisaulisha eh?
Subiri kwanza.
Mbona unaniambia kama una mke? Sio tuko juu juu. Wewe. Niache. Na uliniuliza.
Subiri, sitaki kubisha.
Em,
Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma.
Poa. Mwanangu mimi unanichanganya ujue. Kwa sababu mimi nimetoka hapa muda si mrefu ujue. Unaponiambia mke wangu yupo huko ndani wakati mimi nishambeba mjomba hapa nimeenda kumwacha rodi, unanichanganya ujue.
Nisikilize mwanangu, mimi nishakukutania. Mimi sijakutania na sina utani na wewe mwanangu. Mimi nakwambia shemeji yuko humu ndani. Mimi nimeona kabisa kwa macho yangu mawili. Siwezi kukutania ndugu yangu. Mimi sina utani kama huo. Unaona vizuri?
Sikia mwanangu, watu tunaishi nao, tunaheshimiana nao mwanangu. Mimi sije nikafanya noma hapa mshikaji nikamzingua. Dakika mwisho kumbe mimi ndo nikawa na feli. Mimi my wife kaniambia yuko mtaani. Una uhakika umemwona hapa mzee?
Mwanangu, kama unaamini nenda kagonge mlango, kama uamini geuza gari tuondoke. Mimi nakwambia hapo shemeji yuko ndani huko. Kama unataka macha afakanyiliwe fresh. Mimi nakusikiliza wewe sasa hapo, akili kumkichwa.
Wewe mwanamke wangu unamjua vizuri mwanangu.
Babu, sikia kile mchembamba chembamba kinapenda kuvaa viwigi, kwa hiyo mimi simjui vipi?
Yaani una uhakika kabisa unamjua vizuri.
Wewe mwanangu, kama unataka kuonyesha minoma, kanishe minoma tu. Unajua? Wewe kanishe minoma. Wewe mimi una uhakika kabisa kama demu wako mbo yupo.
Umeona? Yeye huyo ananipigia. Tulia.
Baby.
Eh, mamtu.
Mambo.
Fresh eh?
Baby, unakuja kula nyumbani leo? Ndo napika hapa.
Eh, si nishakwambia nakuja kula.
Sasa hivi?
Ya, sasa hivi yani.
Ah, haya.
Wewe uko wapi kwani?
Niko nyumbani hivi.
Mimi ndo natoka kijiweni hapa nakuja nyumbani, una uhakika nakukuta?
Niko nyumbani nikwambia uje napika au? Kwa hiyo napika nje hapa.
Aya poa, mimi ndo nakuja nyumbani sasa hivi hapa na nikukute.
Hapa niamini njoo nipo.
Sasa umeona mwanangu?
Michezo hiyo. Labda nisikize, labda karudi, lakini mimi nimeona kaingia huko, labda karudi sasa hivi.
Umeona? Nasikia mimi nataka mimi na wewe twende mtaani.
Ah. Tuondoke tu.
Ndio maana nakuuliza mimi mke wangu namjua vizuri.
Sasa ndio maana nakwambiaje, wewe si uamini? Ndio maana labda yeye kachomoka muda hivi.
Muda mwingine mwanangu anataka uweke makini mzee, sio na hamna.
Mimi nimeona kweli serious.
Sikia. Ah, mimi mke wangu anaga tabia hizo. Mbona kuna kuongea habari hizo unazingua.
Wewe ningempiga kijiwe ningemwona demu yako ashapasuka ndo ungeniamini.
Wao kujui njia zinatoka. Bali.
Natoka au tuondoke tu mbele.
Ah, wewe jaa una muda mwingine na unaona unataka watu kwa soko soko.
Na mimi singine kimuona simwambii, simwambii.
Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu. Naitafuta tabasamu lako, lakini macho yako hayaniangalii. Mimi bado niko hapa kwako, wewe tayari.
Ushapika?
Nilijaribu kuwa mvumilivu, nikavumilia hata nikivunjika, lakini usiku unanifuata na jina lako linanichoma.
Basi poa, nenda. Poa.
Mbona unijali baby wangu, mimi nakupenda kuliko kawaida. Kila siku nateseka kwa ajili yako, lakini wewe huoni maumivu
Umeona eh?
Siku nyingine sitaki umfananishe tena mke wangu.
Penda kwa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu, lakini mwisho umeniacha na machozi. Leo najiuliza nilikosea wapi? Uliniahidi utaniacha peke yangu, ukasema mimi ndio furaha yako. Leo upo mikononi mwa mwingine, na mimi nabaki na maumivu moyoni.